Kwenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Sema, nyoka alikuwa mwerevu
Nyoka alikuwa mwerevu
kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya
kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika kukombolewa katika ndoto za nyoka. Kukombolewa katika ndoto za nyoka. Nyoka ni mnyama. Lakini huyu nyoka ambaye ni mnyama, Biblia anasema alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote. Halo? Lakini pia nyoka huyu aliitwa Ibilisi au Shetani. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 9, utaona pale huyu nyoka aliitwa Ibilisi na Shetani. Na kitu kilichofanyika au kwa nini Biblia au maandiko matakatifu yanazungumza juu ya nyoka, ni kwa sababu Shetani ana sifa za nyoka.
Amen.
Halo?
Amina.
Kwa jinsi hiyo ndio maana unaona hata kuna waganga wa kienyeji wanaotumia nyota kwenye kuagua.
Amen.
Kuna ngoma zingine, ngoma za jadi.
Ndio.
Ngoma za jadi ambazo pia wanatumia nini?
Nyoka.
Wanatumia nyoka.
Amen.
Na wanatumia wale nyoka kwa ajili ya kufanya mambo yao ya kiasili. Yaani kiufupi katika mambo yao ya kiganga.
Amina.
Kwa nyoka anatumika katika ulimwengu wa giza. Na nyoka anatumika na wachawi.
Amina.
Halo? Ndio maana leo hii watu wengi sana wanasumbuliwa na ndoto za nyoka.
Amen.
Nyoka ni utawala wa giza au utawala wa kishetani.
Amina.
Halo?
Amina.
Halo? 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 Wana wa Israeli walipoasi waling'atwa na nyoka kule jangwani. Ndipo Musa alipoambiwa tengeneza nyoka ya shaba, na kila atakayetazama ile nyoka ya shaba atapokea uponyaji.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisomee hapo.
Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 9, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yule joka akatupwa, yule nyoka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huyu nyoka alikuwa ni shetani mwenyewe.
Ndio.
Lakini shetani huyu si kwamba ni nyoka yule halisia kabisa wanayetambaa chini.
Ndio.
Halo.
Amen.
Dunia leo Watu wanataka kumwona au kumtazama Hawa kwamba alikuwa ni mwanamke mpumbavu kuliko wanawake wote duniani.
Ndio.
Si kweli. Si Si kweli.
kweli.
Nyoka huyu alikuwa na taswira kama ya mwanadamu.
Amen.
Lakini tabia zake ndo zilimfanya aitwe nyoka.
ndio Amina.
Tena akafananishwa na wanyama wa mwituni.
Amen.
Unaona Yesu
ndio
alipoenda maombi ya kufunga, kitabu cha Marko, tumesoma Marko sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 13.
Ndio.
Utaona pale alienda kwa wanyama wa mwitu kufunga.
Amen.
Na kuomba. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Na unaona hizo picha za kuigiza filamu hizo, wanasema filamu za Yesu.
Ndio.
Mkanda su wa picha ya Yesu. Unaona pale wanachukua picha ile, wanaonyesha nyoka, alafu mtu mwingine anaongea kwenye maiki, badilisha jiwe liwe mkate. Yule ni mtu.
Amen.
Anaongea.
Ndio.
Lakini wanaonyesha pale nyoka anapita kwenye mlima ita anamjaribu Yesu.
Ndio.
Hapana. Nyoka anaweza akawa mfano wa mtu.
Ndio.
Mfano wa jini.
Ndio.
Au pepo kabisa.
Amina.
Roho chafu.
Ndio.
Nyoka ni roho chafu.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Lakini pia kwa nini shetani amefananishwa na nyoka?
Ndio.
Shetani amefananishwa na nyoka kwa sababu kaangalie sifa za nyoka.
ndio,
Kazi ya nyoka ni kumeza.
Amina.
Nyoka hajui kutafuna.
Amen.
Nyoka huwa anameza.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kusoma Biblia anasema naye shetani hutafuta mtu ammeze.
Amen.
Hutafuta mtu Hebu fungue kitabu kile cha Petro pale.
ammeze.
Kitabu kile cha Petro wa kwanza.
Ndio.
Sura ya 5 mstari wa 8. Japokuwa hapo imezungumzia juu ya simba, lakini angalia hiyo sifa ya kumeza. Nilikuwa nataka uangalie hiyo tabia ya shetani ya kumeza.
Ndio.
Hebu nisome pale.
Ninasoma waraka wa kwanza Petro sura ya 5 mstari wa 8 na ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Muwe na kiasi na kukesha. Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo. Hutafuta mtu meze.
Amen.
Shetani huyoyo kuna wakati naye anaitwa simba ungurumaye.
Ndio.
Lakini pia anaitwa nyoka kwa sababu yeye huwa anameza. Na anapomeza, akimeza hata mfugo, ukiona chatu likimeza hata mbuzi au akameza mfugo wote, ule mfugo uliomezwa tumboni, kinachotokea kile kitu kinaoza kwenye tumbo.
ndio, Amina.
Yaani nyoka anapomeza kitu, kile kitu kinaoza kwenye tumbo lake.
Amen.
Kinaoza na kusagika kabisa.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hata leo.
Ndio.
Hata Hata leo.
leo.
Wengine anaambiwa kizazi kimeoza.
Ndio.
Mwingine anaambiwa moyo umeharibika.
Ndio.
Ile ni tabia ya nyoka. Ni kazi ya shetani.
Ndio.
Shetani ndio anayeharibu.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Kuna mtu mwingine anajikwaa tu kwenye mguu. Mguu unaanza kuoza kwenye kidole.
Ndio.
Baadaye inaenda anaambiwa ni kansa.
Ndio.
Ni nyoka aliyemmeza.
Amina.
Halo?
Amen.
Unapokuwa na tabia ya kuota ndoto za nyoka, jua ya kwamba kuna uharibifu kwenye maisha yako.
ndio, Amen.
Lazima iachie maisha yako.
Amen.
Tutashughulikia leo ndoto za nyoka.
Amina.
Lazima ziachie maisha yako.
Amen.
Uwe huru.
Ndio.
Uwe huru.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwani wote manyoka nyoka? Naongea ukweli, mimi kukumbuka kwamba nimeota nyoka si lini.
Ndio.
Kuona maono tu nyoka hamna. Lakini wewe kila siku unaota manyoka. Kwani wote manyoka? Manake ni uharibifu.
Amen.
Hello?
Amina.
Mtu akikuendea kwa waganga
Ndio.
ili aharibu maisha yako.
Ndio.
Ukilala usiku, utaota nyoka.
Ndio. Ndio. Amen.
Nyoka anawakilisha uganga, uchawi, uharibifu.
Amina.
Nyoka anawakilisha uganga.
Ndio.
Uganga.
Ndio.
Ndio maana ukisoma Biblia utaona kipindi cha Haruni na Musa.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wale waganga na wachawi wakaleta manyoka yao pale.
Amina.
Lakini Musa alikuwa na fimbo, na ile fimbo ilibeba mamlaka.
Ndio.
Leo hii tuna fimbo. Unajua kwamba leo tuna fimbo?
Amen.
Mimi kuhani nimepewa fimbo.
Amina.
Tunayo fimbo.
Amen.
Nikupe siri ya hii fimbo?
Ndio.
Fimbo ni jina la Yesu.
Amen.
Jina la Yesu ni fimbo.
Amina.
Ukisoma kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 6 kama sikosei, utaona pale ya kwamba mnapoenda kuhubiri Injili mchukue fimbo.
Ndio.
Lakini hii fimbo ni jina la Yesu.
Amen.
Jina la Yesu ni fimbo kwa wachawi.
Amina.
Jina la Yesu ni fimbo kwa waganga.
Amen.
Ile Marko 6 mstari ule wa 7 na wa 8. Hebu nisome pale.
Ninasoma Marko Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 7 na 8.
Marko 6 7 8.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ehe.
Akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili.
Ehe.
Akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Ehe.
Akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu.
Ehe. Aliwakataza wasichukue chochote njiani isipokuwa fimbo tu.
Fimbo tu. Amen.
Hata Agano Jipya lazima ukatae ndoto za nyoka.
Amina. Amen.
Nasema hivi, lazima ukatae ndoto za nyoka.
Amina.
Ukitaka kuwa salama, lazima ukatae ndoto za nyoka.
Amen.
Zisitokee katika maisha yako.
Amina.
Zisitokee katika maisha yako.
Amen.
Na nyoka ni mnyama hatari.
Ndio.
Biblia inasema shetani hujigeuza kuwa malaika wa nini?
Wa nuru.
Hiyo ni sifa ya nyoka.
Amen.
Unafahamu nyoka akizeeka na gamba analivua gamba afu anaanza kuwa anang'aa tena, anarudi kwenye ujana.
Ndio.
Eh?
Amen.
Lile gamba anavua lile gamba, alafu anakuwa na gamba safi.
Ndio. Ndio. Amen.
Ndio maana kwamba shetani anajifanya malaika wa nini?
Wa nuru.
Wa nuru. Kwa kubadilisha lile gamba.
Ndio. Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Lakini pia shetani nguvu yake kubwa
Ndio. Ndio.
ni sumu.
Amen.
Nyoka nguvu yake kubwa nini?
Ni sumu.
Ni nini?
Ni sumu.
Ni nini?
Ni sumu.
Ni sumu.
Amen.
Watu wengi wanatembea barabarani kule,
Ndio.
lakini wengi wao ni nyoka.
Amen.
Tena shetani hana adabu.
Ndio.
Wengine wanavikwa roho ya nyoka hata wakiwa wameokoka bado.
Ndio.
Ndio Biblia inasema hata kuna watu ambao walibatizwa lakini bado walikuwa uzao wa nini?
Ndio. Wa nyoka.
Wa nyoka. Halo?
Amen.
Na uzao wa nyoka utaujua kwa sumu ya ulimi au ya maneno.
Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Jifunze katika maisha yako kukataa.
Ndio.
Kukataa. Kuna mambo mawili makubwa sana.
Ndio.
Halo?
Amen.
Kuna vitu viwili ambavyo ni vikubwa sana.
Ndio.
Na vinabeba maisha yako.
Amen.
Nikupe siri.
Amina baba.
Nikupe siri.
Amen.
Narudia, kuna vitu vikubwa viwili katika maisha yako ambavyo vinabeba siri ya maisha
yako.
Moja, kinywa chako.
Ndio. Amen.
Maneno yako.
Amina.
Yanabeba maisha yako.
Amen.
Yanabeba uzima wako.
Amen.
Haijalishi unapitia nini.
Ndio.
Lakini usiporuhusu kinywa chako kutamka mambo ya udhaifu mabaya kwa ajili ya maisha yako, ukawa unazidi kutamka mema, hata kama kuna mabaya, ukazidi kutamka mambo mazuri, hata kama huoni mazuri, unatamka kwa kinywa chako, yale maneno yako yatabadilisha.
Ndio. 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 Amen.
Na yatakuwa mazuri kama ulivyotamka wewe.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tu amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Wewe umempenda huyo mwanaume tu kwa huyo mwanaume alikuambia neno hili Ase wewe sister nakupenda.
moja.
Yaani ukachanganyikiwa. Yaani maneno tu. Si ucheke kwa nguvu, mbona umegoma kucheka? Mshangilie Yesu basi kwa makofi na vigelegele.
Amina.
Yaani hili neno moja tu la huyu mwanaume mpaka ukahama na kwenu.
Ndio.
Ukasahau baba, ukasahau mama, ukasahau shangazi, ukasahau binamu, ukamfuata yeye.
Amen.
Neno moja tu.
Ndio.
Aliyokuambia Bwana nakupenda ndo wewe tu. Yaani nilivyokuangalia kama vile ulishuka mbinguni, umeshteremka. Hello.
Amen.
Neno hili Moja.
moja. Ndio.
Kwa hiyo kinywa cha mtu kina nguvu.
Amina.
Kinywa cha mtu Kina nguvu.
kina nguvu. Ndio.
Hello.
Amen.
Hello.
Amina.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amina.
Hello.
Amen.
Ndio maana mwanamke hata kama unampa kitenge, unampa nguo, unampa hela, ukikosa kumpa maneno mazuri anaweza akakonda.
ndio Ndio.
Wakati vitu vyote anapata.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Lakini sio hivyo tu, sio kwa mwanaume tu, sio kwa mwanamke tu, hata kwa wanaume.
Ndio.
Haiwezekani. Huyu mwanamke amenitamkia hivi, haiwezekani. Maneno yana nguvu. Halo?
Amina.
Yana nguvu. Na ndio maana shetani na yeye alitumia maneno. Alitumia nguvu ya maneno.
Ndio.
Akabadilisha. Akafanya nini?
Akabadilisha.
Akabadilisha. Shetani nguvu yake ni maneno au neno.
ndio Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Lakini ukiweza kuovercome, ukiweza kushinda ile hali, ile roho ya nyoka haitakuwa na nguvu kwako.
ndio, ndio, Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata kama ni kitu umeambiwa na daktari, kwamba wewe una shida hii na hii na hii, usikubali yale maneno ukayavika.
ndio, ndio, Amina.
Ukiyavika yatakufuata, alafu yatafanya kazi.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna watu ambao wanapimwa na daktari wanaonekana huyu hawezi kuishi.
Ndio.
Lakini wanashangaa mtu ameishi. Ni kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu kuna nguvu ya pekee sana katika maneno na imani yako.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nyoka ni uchawi.
ndio Amen.
Nyoka ni uganga.
ndio Amina.
Mbona sijasikia hapa kwanza kumwombea mtu hapa?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hey. Nyoka.
Ndio.
Sema nyoka.
Nyoka.
Leo unateketea.
Leo unateketea.
Leo unateketea.
Leo unateketea.
Mbona unatamka kama vile unamwogopa? Sema nyoka.
Nyoka.
Leo unateketea.
Leo unateketea.
Leo unateketea.
Leo unateketea.
Leo unateketea.
Leo unateketea.
Unaachia maisha yangu.
Unaachia maisha yangu.
Leo unateketea.
Leo unateketea.
Chochote ulichomeza.
Chochote ulichomeza.
Chochote ulichoweka sumu.
Chochote ulichoweka sumu.
Leo inaondoka.
Leo inaondoka.
Leo inateketea.
Leo inateketea.
Inateketea leo.
Inateketea leo.
Inaondoka leo.
Inaondoka leo.
Inaachia leo.
Inaachia leo.
Ninafunguliwa leo.
Ninafunguliwa leo.
Kwa jina la Yesu.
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 Sema moto.
Moto.
Sema moto.
Moto.
Wa kuteketeza.
Wa kuteketeza.
Nyoka leo.
Nyoka leo.
Leo hii.
Leo hii.
Moto wa Yesu.
Moto wa Yesu.
Wa kuteketeza nyoka.
Wa kuteketeza nyoka.
Na joka.
Na joka.
La kichawi.
La kichawi.
Leo liteketee.
Leo liteketee.
Liteketee leo.
Liteketee leo.
Liteketee leo.
Liteketee leo.
Liteketee leo.
Liteketee leo.
Kwa jina la Yesu.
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 Hebu kila mtu asimame hapo.